Harmonize ameendelea kutengeneza attention baada pia ya kukubalika kwa ile attention ambayo alisema kwamba anahitaji kupigana na Hassan Mwakinyo, lakini this time around amekuja na attention ya kumposti Insta story ex wake, lakini pia mtu ambaye watu wengi hawakuwahi kudhani kwamba labda anaweza akafanya hivyo, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi Harmonize yupo kwenye mahusiano na Poshy Queen dada yetu, lakini sasa vipi kuhusiana na kumposti katika Insta story Kajala? Tunajua ni ex wake, lakini pia ni moja ya mtu ambaye hawana ukaribu huo. Sasa kukumbushia enzi na kuweza kumposti kwa kupitia Insta story kidogo imeweza kuleta maswali mengi sana, lakini asilimia kubwa ni kwamba sio kwamba labda pengine Harmonize na Kajala kwamba wamekuwa ni watu ambao wanazungumza au wanapiga na simu, ila shida ni kwamba Harmonize ni mtu wa attention na kila mmoja anazidi kuhisi ni kwamba labda maybe huenda kukawa kuna ngoma ambayo inatarajiwa kuweza kuachiwa, na ndio maana Harmonize amekuwa ni mtu wa attention kubwa sana, akianza na attention ya Hassan Mwakinyo kwamba anahitaji kupigana naye, lakini ameona kabisa kwamba ajiongeze na attention nyingine ya kusema kabisa kwamba labda pengine kukawa kuna marudiano kati ya yeye pamoja na Kajala, lakini jambo ambalo haliwezekani, na ndio shobo zimeshaanza tayari kwa kupitia Insta story yake ameamua kujiachia kwa kuweza kumposti bidada Kajala, lakini aka siku hizi anamuita kwamba ni Simba Zee ambaye ni Kajala, na of course kabisa kwamba tunajua kwa sasa hivi Kajala hayupo kwenye serious relationship, lakini kwa upande wa Harmonize yeye kajipata kwa Poshy Queen, ila shida na shobo wa Kajala watu ndio wanapohoji hapo, lakini jibu linapatikana ni kwamba tayari kuna tension ya nyimbo. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao wanakubali mziki mzuri wa Harmonize, basi ni swala la kustay tuned, lakini pia kuzidi kustay calm kwa kuweza kusubiri ngoma kali, na pia ni moja ya kitu ambacho nafikiri Harmonize huwa anakitengeneza.